Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Leo kwenye Zandani nina furaha sana. Nina furaha kwa sababu sio mimi peke yangu, na imani wambea wote watakuwa na furaha kama niliokuwa nayo mimi.
Kwa nini? Una furaha gani mwenzetu kiasi kwamba mpaka wambea wengine wana furaha hiyo?
Yaani ukishaitwa mbea kwa hii habari ambayo naenda kukupatia, lazima na wewe mwenyewe uwe na furaha ya kupitiliza. Ya kupitiliza.
Yani kwamba
Yaani hii habari ambayo naenda kuwapatia sasa hivi, lazima furaha huwe nayo.
Inategemea, usitoke kwenye furaha zako.
Tegemea usitoke kwenye furaha zako.
Sio furaha zangu, yaani furaha za wambea wote mjini.
Wambea.
Wambea wote mjini. Jambo la kwanza bwana, dada yetu ameachika. Sio ameachika, amepumzishwa.
Yupi? Yupi jamani?
Na nini mama yake anko wangu?
Bwana ni nani, bwana Kajala?
Sijui sasa mimi.
Sasa sisi huku wambea ndo Paula.
Sasa anko wako si nani? Anko wako si Paula. Kwa hiyo mama yake ni nani? Kajala.
Anko wake Paula, mama yake ni Kajala.
Mimi nawapa tu story.
We tupe mimi tutakuwa tunadadavua.
Nyie mtadavua wenyewe.
Kwani ameachika aliolewa?
Sio kuolewa.
Alivalishwa pete.
Si uchumba. Kuna ugomvi ambao umetokea. Amefuma message kwa mwenzake. Mwenzake anahudumia sehemu nyingine.
Usiniambie jamani.
Na yeye alijua kwamba kuvishwa pete ni kuolewa.
Wanaume mko wapi? Mbona siwaoni? Eti hapa ndani wanaume mko wapi? Mbona siwaoni? Mko wapi wanaume hapa?
Tupo wengi tu hapa.
Au miwani nimevaa vibaya? Wanaume mko wapi?
Tatizo nini Dida?
Oh la la.
Nauliza wanaume mko wapi?
Wapo, tupo.
Ampo? Aya sawa. Nimewaona.
No, nikamwambia hivi Wambea itawafurahisha kidogo.
Ndio maana nimewaambia hivi jamani, humu ndani wanaume mko wapi?
Tupo, tupo.
Mpo? Mko vizuri? Nilikuwa siwaoni, nimeweka miwani vizuri.
Tupo vizuri.
Kwa hiyo alikuwa anahudumia mtu mwingine. Sasa unajua katika kuna kujua penzi, mapenzi bwana, unafika sehemu unashindwa kujizuia, unashindwa kujificha. Penzi kikohozi.
Huwezi kuwa na mwanamke mwingine nje unayempenda afu usionyeshe.
Kuna usionyeshe, lazima utaonyesha tu. Juzi usiku alfajiri, yani tuseme asubuhi, bibia amechukua virago vyake amerudi nyumbani. Ugomvi ulitokea pale, maneno mawili matatu ametupiana, bibie karudi nyumbani kwake. Kumbukeni kwamba ana kwake ambapo hajapaachia, mwanae ndo alikuwa anaishi huko.
Alikuwa hajapaachia.
Kwa hiyo yeye ndo anaishi huko. Sasa amerudi sasa nyumbani kwake, na ukiangalia hata kwenye snap ya mwanae, mwanae kama anamzomea. Wapo kitandani hivi anamzomea, jamani huyu hapa karudi, anamfunua duvet.
Alikuwa anasema hivyo huyu hapa karudi.
Huyu hapa huyu kaandika hivyo. Jamani huyu hapa karudi.
Imekuwaje sasa jamani?
Sasa kwa sababu hiyo sio kuchanganya, ni jambo la kawaida.
Mbona wanatuchanganya?
Unajua sio kwamba eti wamegombana kwa adhifu kuachana. Upepo wa kugombana katika mapenzi upo. Wewe wanagombana wanandoa, itakuwa mtu kuvishwa pete. Ndio kawaida.
Imekuwaje sasa? Yaani imekuwaje?
Ndio hivyo, message imefumwa, kafuma tu message iko bwana.
Kwa bwana na mwanamke mwingine.
Mwingine.
Mahaba yale, ndio maana nimeuliza wanaume mko wapi? Wanaume mpo? Siwaoni mjue wanaume.
Sasa hiyo si
Horara.
Sasa wewe umegombania nini na kati tunaonyeshwa jamani mahaba moto moto mpaka sisi tunatamani kuwa na wanaume kama
wana furaha.
Unajua Dida,
wale wa kuwa peti peti jamani, na kumfanya mtu ajione yeye ndio yeye, hata kama una miaka 50 unajikuta una miaka
peti peti.
Manake
Sasa wewe unapetiwa Dida, unapetiwa kwa kitu ambacho kina ukweli.
22.
Unapetiwa kwamba wewe, mimi Dida nilikupa magari. Unaona vizuri? Wewe si nimekupa magari ya kifahari.
Ndio.
Magari kumbe sio ya kwako.
asa magari si yale pale yameandikwa majina kabisa.
Yamechukuliwa. Kaa hapo hapo, uliza kwa wapi sasa hizi? Chini ya dola. Sasa mimi nitakaa, si ina maana wewe muongo.
Nasikia ni kweli kwamba alichelewa ile kunabidi Tunduma unarudi, Tunduma unarudi.
Kwa Tunduma. Ichelewa. Bili ilikuwa kubwa sana.
Alikuwa
Vibali alikuwa hajamaliza. Kwa hiyo gari ni mzigo umeshuhudia.
Adida huo mfumo si unafahamu?
Kwa mpaka alipe.
si ile nani Kajala 1 2.
Hasa ule mfumo wake unaojua maana yake anaofanyaga.
Sijui mimi jamani, nielekezeni wanaume.
Yaani kama naweza nikakuletea hapo shughuli kutokea kwa Madiba. Umenielewa vizuri?
South Africa kwa
South Africa kwa Madiba.
Imeandikwa Dida, najiona bonge la queen, nimenunuliwa
Nikaita Dida.
dunia yote ya kwako.
gari.
Nakuletea na ile tagoba. Umeshanifahamu vizuri?
Parking ipo baba.
Ya kutosha.
Ya kutosha.
Nikishaleta goba Didawani inatulia pale. Sasa kila baada ya miezi mitatu natakiwa nirudishe tena Tunduma.
Ikafanyweje tu?
Ikagongo muli.
Ikagongwe tena alafu ndio
Ikalipiwe almafrus.
Kwa hiyo kama unalipia inarudi tena kwa miezi mitatu.
Alafu inarudi tena miezi mitatu.
Kwa hiyo miezi mitatu utatamba.
Unaendesha. Ikifika
Na Dida 1 and 2.
Didawani tu ikifika napeleka tena kule.
unatuma vijana waende kugongesha pale. Ila unavyopitiliza na Tunduma
Una msafara mrefu.
Sasa zamani watu walikuwa wanafanya, mtu anaweza kaenda Didawani inaweza isiende.
parefu. Kilomita ngapi hizo?
Sawa.
Ila mtu akaondoka na makaratasi. Kwa akafika kule akaenda
Kugonga muhuri.
Kugonga muhuri.
akagongewa alafu ikarudi. Sasa sasa hizi wanataka ukienda ukiwapelekea zile karatasi, tunaomba na pasipoti ambayo umegongewa. Kwa hiyo manake inabidi uvuke tena.
Wanaume. Naomba mniitikie.
Uvuke tena kule alafu uchomoke.
Kumbe mpo.
Kwa hiyo inaenda kliniki kila baada ya miezi mitatu.
Inaenda kliniki.
Kama ina ujauzito.
Ndio. Kwa hiyo ukichelewesha ina maana mzigo unazidi kuwa mkubwa.
Kuwa mkubwa.
Wanakuacha hawakupigi simu.
Mimi ukitaka kunipa gari kwa kweli iandikishe na jina lako la kwangu.
Lakini mkumbuke kwamba pia tuliaminishwa, na kuna kipindi tulishasemaga wa Mbeya, tukaaminishwa na kadi ya uongo, kadi ya gari, jina na kila kitu.
Ambaye imeandikwa jina.
Sasa mzigo unachukuliwaje? Ukumbuke kwamba hata RJ pia gari yake ilichukuliwaga ile ya kwanza, range ya kwanza.
Ile Range Rover, Range, yes.
Kwa hiyo ni hali ya kawaida. Usipotimiza makato ya serikali basi mali inakuwa ni ya serikali.
Mapato ya serikali.
Mpaka
Sasa hapa mimi niko kwenye kuachana. Ndio maana nawaita tena wanaume.
Ndio.
Tupo.
Mpo? Unajua ndio maana nasema hivi tusipende sana kutamani mapenzi ya wenzetu. Kwa kweli hilo penzi lao ukiliona jamani unasema jamani hivi kwani wanaume kama hao wameisha hapa duniani?
Ndio.
Au wamebakiwa watano?
Lakini sasa penzi la ukweli.
Sawa, lakini yani kwa the way
Lakini ilikuwa la ukweli ila.
Babu ile.
tunavyoangalia Juma, tunavyotazama. Unajua ukimwona mtu na mitandaoni, kumbe ndani behind the scene sio hicho.
Mitandaoni. Ndio maana Dida anaambiwa hivi, usiangalie mtu mtandaoni. Mtandaoni hakunaga maskini, wote matajiri.
Of course hata anayekula maharage hakuna.
Tunaomiliki Instagram wote, hamna anayekula maharage na tembele. Wote tunakula kuku, tupo kwenye mahoteli mazuri. Ndio hayo ya mahaba. Tusiangalie mitandaoni. Na niliwaambia natoa umbea huu, natoa
Nakuja.
Wasafi, Wasafi FM.
na niliwaambia natoa umbea huu, natoa hii kodi. Maana nianze kuweka kodi.
Ndio.
Jamani, waingie Insta Live wawe pamoja leo hii. Mimi sinajua watu wa miemko, Waingie. Ukiandika kitu cha uongo huwa wanaingia live. Umeelewa vizuri eh? Sasa waingie, hawakuingia leo siku hii ya pili.
Ya pili.
Bwana yupo Zanzibar. Yupo na nani?
Bibi yuko.
Mimi na wewe hatufahamu mpaka sasa hivi sijajua, siwezi kusema uongo. Lakini picha ya kwanza kaingia kwenye maji dubwi. Alionekana kwenye bibi yupo kwake pale na mwanae.
Bibi yeye yuko kwa karudi nyumbani kwake. Kwa hiyo akitaka kutuaminisha sisi wa Mbeya tusokula ugali ukatuka mwilini, tuko juu juu kama bendera ya mjumbe, waingie Insta live kama alivyofanyaga Diva na mumewe.
Waingie Insta Live kabisa. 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 Ehe. Aingie na magari yale yaonyeshe, haya hapa, haya hapa ndugu zangu, yule mtu muongo, mje mnisute. Kesho hapa nije nikiingia tu kwenye za ndani mnikumbushe.
Juma, hivi sasa ni saa 6 dakika 45, ni 7 kasorobo.
45. Ndio.
Umesema magari hayapo, yamerudi mpaka.
Hayapo.
Umesema bibi na bwana wameachana.
Ndio wamepumzika, maana sio kuachana, unajua atarudi.
Unataka kutuambia kwamba waingie Insta tuwaone kwanza, cha kwanza, afu tukuone Kajala 1 and 2 yote marenji.
Insta Live. Ndio. Tuyaone pale yana heng heng. Dida, mimi hapa nawapeni wote dola 100 100 hapa kesho.
Ah, jamani mnisaidie jamani.
Nawapeni dola 100 100 hapa.
Babu Idi, hebu jamani nani K, hebu tusaidie jamani, kuna dola 100 hapa, 200,000 na ushare.
Hey. Ehe. Umeelewa vizuri?
Juma nakutazama Juma, naweka miwani sawa Juma.
Nakwambia hivi, na ikipostiwa picha, hatutaki picha, tunataka Insta Live.
Waingie wakiwa wawili.
Sio una posti picha, zipo tu, zipogo. Picha ziishi, unaweza kuposti picha kwa imradi niumbuke. Ingia Insta Live na bwana.
Ndo kashapata sasa kaka, mwanaume, unaniona?
Bwana yuko na bibi Zanzibar.
Nakuona.
Upo hapo?
Nipo.
Wameingia sasa, yule ndo yule nani anaitwa Mbaruku sasa, sio Mbaruku.
Barukukani.
Ndo ameingia sasa bwana kashukia bibi yetu.
Kuingia hawezi leader.
Ndo kaingia Mbaruku Khan.
Usisahau kusubscribe,
Yani kwamba yani kichwa cha habari ni
Shairi.
kucomment.
yani kwamba wame nani?
Wamesha huyu katuambia kwamba yale mawili hayapo, yule bibi na yule bwana hawapo. Ndo washaingia na tukayaona yale mawili.
Hawapo.
Waonyeshe vyote viwili.